Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji. Hii ni sayansi ya jamii kutoka Fadhaget Nutritional Science, kitengo maalum cha virutubisho tiba. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutritional Science, ambapo hakika tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vitokanavyo na mazao ya kilimo, ambapo hakika vimekuwa vikiwasaidia wengi katika matatizo yatokanayo na maradhi sugu. Tuliweza kuzungumzia habari ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo ya figo, matatizo ya ini, ikiwa ni pamoja na wale ambao wameambiwa wana UTI sugu, au pengine kwa kina mama kujikuta wanawashwa na unapokuwa ukijikuna vinatokea vipele, au kujikuta tu kwamba unatokwa na uchafu mzito mweupe kama maziwa ya mgando katika via vya uzazi. Tukasema kwamba ni dalili za hatari kwa wale ambao tayari wana UTI. Japo pia wengine tulikuta kwamba wana matatizo tofauti na UTI. Japo dalili zilikuwa ni hizo, lakini wengine walikuwa na tatizo zaidi ya UTI. Kwa hiyo tu nipende kukusihi na kukueleza mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ikumbuke wazi Fadhaget Nutritional Science tumekuwa tukihusika na maradhi yanayoendana na hayo. Waweza kutupigia katika namba zetu za ushauri, namba za huduma, nambari ambazo mpaka wakati huu ziko mikononi mwa wahudumu wetu. Hizo ndizo nambari zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wataalamu wetu juu ya matatizo ambayo yamekuwa yakisumbua. Kumbuka, tumeeleza wazi tumekuwa tukihusika na matatizo hasa yale sugu kwa wale ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, matatizo ya UTI, matatizo ya kisukari, matatizo ya presha, matatizo yanayohusishwa na vidonda vya tumbo kwa aina zake. Maana tulieleza wazi ipo zaidi ya dalili moja ya vidonda vya tumbo, kama tulivyoeleza habari ya gastric ulcers, duodenal ulcers, pamoja na hizo colon ulcers au hiyo wanaita peptic ulcers. Na niseme tu wazi kwa wale ambao mmekuwa na matatizo ya uzazi, kuto kushika ujauzito, nyakati fulani kujikuta hata siku za kike zinabadilika badilika, au unapata maumivu makali wakati wa hedhi, yani period kwa kina mama, ni moja kati ya matatizo ambayo pia tumekuwa tukitoa huduma. Lakini vivyo hivyo tulizungumza kwa kina baba, wale ambao mmeanza kuona kuna utofauti kidogo katika habari ya upungufu wa nguvu za kiume. Tukaeleza kwamba zipo sababu na vyanzo vingi tofauti tofauti viwezavyo kusababisha mwanamume kupoteza nguvu za kiume, na baadaye ikiwa anakuwa hajaweza kufanya utafiti juu ya swala hilo, laweza kumsababishia kupoteza kabisa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Na niseme tu wazi kwa wale ambao pengine mna matatizo hayo, basi msikate tamaa na kumbuka wazi tunavyo virutubisho tiba maalum kabisa ambavyo vimekuwa vikihusika vyema kuweza kuratibu maradhi ya namna hiyo mpaka ufanisi wa uponyaji. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Fadhili Emily. Karibu na asante kwa kututazama.